Kwa bibi ulienda kufanya nini wakati unajua ndani hamna maji ya kupikia? Mimi nakaa hapa nimekoleza moto pale, najua naletewa maji. Kilichokupitisha kule umeenda kufuata nini? Umeanza vibwana eh? Kwa hiyo unaona upite njia ile pale ili mradi vikuone. Nataka maji.
Mimi nilikuwa dada zangu kisimani, nimekutana na bibi. Bibi kaniambia kamuite dada yako Salama aje hapa.
Mbona ingia akilini kabisa? Kwanza mpaka mbona unanitisha? Kwanza bibi ananitia nini mimi? Toka lini nikawa na story na yule mzee? Eh? Wewe umeenda kuongea kitu gani kule?
Kwani wewe dada usichokijua ni nini? Haujui kama njia ya kuelekea kisimani lazima upite pale kwa bibi? Mimi nimepita pale, bibi kaniona kaniambia kamuite dada yako Salama. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje?
Nakuuliza tena, umeenda kumwambia nini yule bibi?
Kwa hiyo wewe ulitaka nikaije agizo la bibi au nitie agizo la bibi? Wewe nenda kule anakuita.
Joana, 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 nakuita mara tatu. Asubuhi ulikuwa unajifanya mama mshauri hapa. Nikisikia chochote au yule bibi akiniambia chochote kuhusu tulichoongea hapa. Hey, Joana, yani nitakupasua leo utaamini. Utaona kila rangi. Yani hakuna rangi ambayo utaacha kuiona. Wewe unajifanya ndo mshauri mzuri eh? Yani omba Mungu ninachoitiwa huko kisifanane na ulichoongea hapa. La sivyo tutalaumiana. Maana wewe una kilanga wewe. Kamdomo pilichi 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 pilichi. Humu ndani kazi zipo zinakaa tangu asubuhi, vyombo havijaoshwa, hatujapika, maji hakuna, lakini kwenda kwa watu kuongea ongea unaweza. Kufanya kazi a. Sasa omba Mungu. Wewe si una mdomo? Tutaujua leo mdomo wako. Na kukumbusha chochote kitakachoongeleka nikisikia jina lako. Hey, yani wewe leo utanijua jina langu la utoto utalitaja. Si unanizoea vibaya wewe? Subiri uone.
Sasa kwani tatizo lote ni nini lakini mpaka mnagombana nyinyi ni ndugu? Sasa mkiumizana hapa itakuwaje mama? Mimi sipendi bwana mnakuwa mnagombana, vitu vingine vinakuwa yaani mnapa faida majirani, mnawasikia makelele, maugomvi. Haya, shida ni nini mpaka mnagombana mdogo wako mama?
Yaani wewe Kavumba umjui tu huyo Joana. Au mjui. Sasa huyu ana kamdomo sana na ni mbea. Kilichomfanya yeye atoke hapa aende kwa bibi akamwambie mambo yangu mimi na wewe kuhusu kutoa mimba ni kitu gani? Si ugombanishi unaniuaje? Mambo yangu mimi yanamhusu nini? Kuna siku alishai kukaa na njaa humu kwa sababu mimi nimebeba mimba nimetoka. Yaani huyu nilitaka nimshikishe adabu. Kwanza ungemwacha nimkung'ute akili mkae sawa ili huo mdomo wake ajue jinsi gani ya kuuchunga. Ananidharau sana. Yaani kashaniona mimi mtoto mwenzie kwamba ananipata, ananiweza, ananimudu, anaweza akafanya chochote muda wowote saa yoyote. Ipo siku atakuja anivue nguo mbele za watu na muangalia tu bila kumdhibiti atazoea. Mimi sipendi dharau na nitampasua huyu leo.
Ngoja kwanza. Yaani swala kusema kumpasua, unajua hasira huwa ina control maisha mengine yanakuja kutokea baadaye. Unaweza yaani jitahidi sana kuicontrol hasira. Unaweza ukampiga ukampasua akaenda hospitali au akafa, baadaye ile hasira imetoka sasa. Unajua hasira ni kama shetani eh? Wakati ule sasa hasira imetoka sasa kichwani, ndo unakuja kujuta sasa. Ah, kumbe nimeua, ah, nimevunja mtu mkono. Mama, punguza temper, punguza pressure. Kama kaenda akamwambia bibi kuhusu swala kutoa mimba, mimba ni za kwetu mimi na wewe. Na mimi nachokwambia mama watoto, tutakapoenda mjini, tukitoka hapa kijijini kwenye nyumba za udongo kama hizi, mimi nakwambia, yani tutazaa watoto, tutakuwa tunawasukuma na vile vigari vya hivi, wanalala sehemu nzuri, wanakaa sehemu nzuri. Tusizae tukiwa kijijini, maisha yetu hawezi kuwa mazuri. Mimi niamini nakupenda. Usio na hasira bwana. Punguza hasira. Sawa. Abuji buju. Nimekuletea zawadi. Zawadi nzuri, ngoja nikuonyeshe.
Hii hapa.
Asante.
Haya. Kwa hiyo acha hasira, punguza hasira, kila kitu kitakuwa vizuri mama, sawa eh? Wala usijali, kuwa na amani. Shemeji. Shemeji. Abuju buju. Sawa. Shemeji, fungua basi mlango. Fungua mlango shemeji. Nenda. Msigombane sasa, msigombane. Chukua mzigo shemeji. Msigombane.
Kipenzi, yani hii mimba ya tatu ilivyonipelekesha pelekesha, yani mbona nitaka nitoe roho mwenzio. Ile dawa ulionipa siku ile unaikumbuka? Sasa sijui ime expire au vipi, lakini mbona nimeitumia juzi tu. Nimekunywa, nimekaa ile masaa yetu ya kusikilizia wapi. Ikabidi niende tena kwa yule bibi Rebeka pale, nikamwombe dawa. Kama kawaida akanipa. Huu mzigo wa sasa hivi sijui kautoa wapi. We, nimekunywa nitaka nife. Yaani hivi kukosa Joana ningekufa vibaya. Imeanza hapa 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 mpaka kufika hapa. Sina hali. Yaani kukosa Joana sasa hizi tungekuwa tunaongea mengine. Lakini sasa kavumba. Kwanza tungejaribu kupumzika kwa kipindi hichi. Mimi sitaki tena bwana, nimechoka. Yaani kila siku tu mimi niwe wa kutoa mimba jamani. At least pumzika hata miezi hiyo mitatu. Kwani huwezi kujikaza? Tatizo lako wewe unapenda sana.
Mimi nakushangaa. Wanaambia mimi nipumzike miezi mitatu, miwili. Nawezaje? Yaani unataka unitengeneze kuwa mwanaume ambaye sasa naweza nikapumzika kwenye hilo jambo ni ngumu. Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Wewe ni mwanamke mzuri, tena mzuri mno. Nikitazama kipua chako ni cha size, tushavu twako tuko vizuri, tumejaa kibujubuju, mdomo wako uko vizuri, macho yako sasa ukiniangalia tu hivi mimi unanivuruga. Hey, kiangalia kichwa kako kametulia, kifua chako ndo unanivuruga kabisa. Hakuna mwanamke kijijini hapa mwenye muonekano mzuri, mwenye mvuto wa wanaita mvuto wa mapenzi, unao peke yako. Asebu niambie kwamba napumzika miezi mitatu, unadhani sina wivu? Wewe utongozwi, hawakuitiiti? We, hebu acha hivyo vitu kuniambia hivyo vitu. Sivuti tumbaku, sivuti sigara dukani, sinywi gongo, sinywi wanzuki, sinywi komoni, pombe yoyote, kilevi chochote situmi, hata ugolo siweki. Sasa ukiniambia mimi eti kwamba nikae miezi mitatu nimekaa hivi nimesinkimanga tu hivi nene mwana ukisukuma gete na uko nivolaga abisa basukuma tutogilwe gete olondimo nkeoko ketebebe gekolo kuliko olondimo nkeoko olomwenaha untola shikuba olontola busu uko nivolaga salama natoa gete ukonsola mwanike unge nemieji idatu natoa gete kikala olondola giki univuruga gete amasala ganu nene natoa gete ukonsola mwanike unge nukole kwa ya gete. Mimi siwezi kabisa kukaa miezi mitatu, siwezi. Ndo asili yetu Wasukuma, tunapenda mapenzi, tunapenda watoto ambao wanatuhendo. Salama wewe. Hapana, siwezi mama. Yaani mimi muda sio mrefu mimi nitakupeleka mjini, tutakwenda kuenjoy, tutakutana kina Kemo wa Bongo Flava, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo usijali kabisa katika hichi.
Sasa hapo kipenzi, hapo kwenye mjini hapo. Yaani hapo mimi ndo nafurahi bala. Mwenzako natamani na kuombea Mungu, yani leo kesho hiyo kazi ije kipenzi changu tenzetu mjini. Nasikia kuna sehemu nzuri nzuri, kuna wasanii, yani ukifika tu unanipeleka huko kwenye maduka makubwa nenda kufanya shopping. Ninapenda kusuka jamani, nibadilike, nisuke, nivae heleni, nifanyaje, nipendeze.
Mimi yaani nakuombea vipi?
Tuanze tugeto basi mama, mara moja tu unaenda afu unarudi, ukae hata sana.
Utakuja unikondeshe. Wewe unataka mimi niende daa nimekauka jamani? Utaki niende kidogo na mashavu mashavu nini nikienda kujazia na vichipsi chipsi huko? Hebu tuondoke. Twende.
Aya, twende basi.
Dada pole, dada. Dada pole. Dada pole. Dada mbona toa mimba jamani? Ni mimba ya tano dada, sasa angalia dada. Lakini Mungu atakusaidia dada yangu.